Hello mpambanaji, mambo vipi? Na imani kabisa uko poa. Leo nilitaka tugusie kuhusiana na thamani. Unaweza kana ukawa unajua, lakini unaweza ukaongezea tu mawili matatu kuhusiana na thamani. Inawezekana ikawa ni thamani ya biashara yako au huduma unayoifanya au thamani yako wewe mwenyewe. Kwenye jamii tunaona vitu tofauti tofauti. Labda kuna mifano ambayo tunakutana nayo. Unaweza ukaenda kula sehemu fulani, chakula kile kile hapa kinauzwa 2000, lakini hapa kinauzwa shilingi 10,000. Hiyo ni namna tu ya kuongeza thamani ilifanyika kwa hao wanaouza 10,000. Unaweza kukuta ladha ni ile ile, lakini wanafanyaje? Kuna udambi udambi wanaongezea ambayo ndio unaleta ile thamani sasa. Yani hapa umekula samaki mgebuka na pale umekula mgebuka, lakini hapa umekula mgebuka fulani ambao umewekewa njonjo, mavitu vitu, wanauza 10,000, lakini kule tena umekula mgebuka wanauza 2,000. Hivyo ndivyo ambavyo unaweza ukajitengenezea thamani. Lakini pia tukija kwenye mifano ya wadada, unaweza kukuta kuna mdada ni mrembo, anaishi zake Mbagala. Hata watu wanaomfuata na wanaomzunguka ni wa kawaida tu, lakini Wema Sepetu anaweza akawa sio mzuri sana kumzidi huyo dada ambaye anakaa Mbagala, lakini kwa sababu Wema amejipa thamani, anajikubali, anajielewa, hawezi kufatwa na watu wa kawaida au huwezi kumkuta ana hang na watu wa kawaida. Kwa hiyo hapa duniani kila kitu kinawezekana ukiamua. So hata kwenye biashara yako au wewe mwenyewe unaweza ukajitengenezea thamani. So vitu ambavyo vinaweza vikakuongezea thamani au vikaongeza thamani kwenye kitu ambacho unakifanya ni maujanja tu madogo madogo. Kwa mfano, unaweza ukajiongezea thamani kwa kuchagua marafiki. Unajua watu wengine wanaamini kuwa na marafiki wengi ndio mchongo, lakini ukishaelewa kwamba marafiki ambao ni wale bora ndio mchongo, ila sio kila rafiki anapaswa kuwa kwenye saiko yako. Kwa kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukizingatia, chagua marafiki ili ushinde. Sio kila mtu anapaswa kuwa rafiki yako. Ndio maana unaweza kukuta kwamba umejitengenezea kundi fulani la marafiki ambao ni matajiri. Kuna watu wanaitaga kwamba huyu chawa, huyu chawa, baadaye na yeye yule chawa anakuwa tajiri. So baadhi ya tabia zinaambukiana kulingana na mnavokaa, mnavoongea, mnavodiscuss. Lakini ukichagua marafiki zako wale ambao wanawaza sijui wakapige kamari, wanawaza sijui wakafanya nini, so mtaishia huko huko kwa sababu ni cycle ambayo umeichagua. Lakini pia thamani inaweza ikaletwa na kazi unayofanya. Inaweza ikawa ni kazi ya kawaida kabisa, lakini vile ambavyo wewe unaipa thamani ile kazi. Unajua mtaani kuna mabodaboda ambao wanajitambua. Bodaboda ni kazi ambayo watu wanaichukulia kama kazi sio rasmi, lakini kuna watu ambao wanaifanya ile kazi kama kazi rasmi na inawapa mkate wa kila siku na wanaiheshimu, ni wasafi, wanajua namna ya kujiposition kwenye ile kazi, wanajua namna ya kutafuta wateja wao ambao ni wale wateja ambao anaweza kakutuma kutoka Kigamboni fuata mzigo Mbezi Luis kule Magufuli. Kwa hiyo ni namna tu ambavyo wewe unajiwekea. So kazi unayoifanya, lakini unaifanyaje ile kazi? Unaiongezea nini ili iwe bora? Unajua kuna boda boda unakutana naye mpaka unaona da, huyu ni mwizi au ni nini? Au unakutana na mtu labda ni fundi, lakini hata muonekano wa fundi hana, ana muonekano wa kibaka. So hiyo inaweza ikapelekea wewe kuonekana kwamba hauna thamani na kile kitu ambacho unakifanya. Lakini ukijiweka kwenye mazingira ambayo unatambua kabisa huyu ni fundi wa ujenzi, umejiweka kwenye mazingira ya ufundi, hiyo ni wazi kwamba wewe ni rahisi kupata hata michongo, ni rahisi kupata kazi na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia thamani inaweza ikaongezeka kwa mtu kulingana na namna ambavyo anavaa. Unajua unaweza ukawa wewe sio msanii, lakini unatokea umevaa mavitambaa, umevaa mlegezo, umevaa nini, kiuhalisia kwamba thamani yako haitaonekana. Kama ni msanii sawa, lakini vijana wengi wanatamani kufanikiwa, wanatamani kupiga hatua, lakini unakuta the way yeye anaishi haendani na kile kitu ambacho anakiishi. Anaweza akawa ni mwanafunzi wa chuo au ni napenda kutolea mfano labda ni mchora ramani, lakini the way anavyotokea, anavyodress, anatokea kama msanii au anatokea kama sijui nani. So ile inaweza ikakupunguzia thamani yako. Lakini Ukivaa kiheshima ukawa unatokea umepoa. Yani kuna mazingira, kuna codes ambazo zinafungua milango ya mafanikio na ndizo hizo ambazo wengi wanavaa. Lakini ukikutana na mtu anavaa mamilegezo, anavaa manini manini, hiyo inaweza ikamnyima baadhi ya fursa, kwa sababu fursa zimeshikwa na watu ambao ni watu makini. Ili uweze kuwa nao karibu, lazima ufanane nao, aidha wanavyoongea au wanavovaa au wanavyotembea. So tuendelee mbele. Lakini pia kitu kingine ambacho kinaweza kikakuongezea thamani ni namna ambavyo unaongea. Unaongeaje? Ongea kulingana na mazingira yako ya kazi. Sio kwamba labda wewe unauza duka then unaongea oya nikupatie nini au ile kisingeli singeli. So ile inaweza ikakupunguzia thamani yako. Kama unaimba mziki wa singeli ukiongea hivyo ni sahihi, lakini kama unauza duka na unahitaji watu ambao ni makini waje kwenye biashara yako, ni lazima ukae kulingana na biashara yako inavyotaka. Sio unaongea kihuni ukitegemea ile biashara watakuja kununua wahuni tu, yani oya sijui nini nini. No, acha hiyo. Kaa kibiashara, ongea kibiashara, fanya biashara yako vizuri kabisa. Lakini pia hata namna ambavyo unakula au unavyokula inaweza ikakuongezea thamani. Unajua unaweza ukawa umeitwa kwenye vikao, ile namna ya ulaji wako ikatafsiri maisha yako. Yani unajua kuna mtu labda anakula ovyo, lakini kuna mtu mwingine anakula smart, ametulia, amepoa. Yani ile namna ya ulaji tu, umekutana kuna meeting, vile unavyokula, vile ambavyo unaongea, hiyo inaweza ikakuongezea pia thamani yako. Lakini pia hata unavyotembea, unajua mtu anajua kabisa yule anatembea. Kuna mtu anatembea ukimuona tu unajua yule ndio bosi wa kampuni, yule ndio mtu fulani anakuja. Lakini kuna mtu anatembea kama Tupac, anadundika, yani anadundika. Kuna baadhi ya vitu huwa watu wanavichukulia poa, lakini vinawaangusha sana. Unaweza ukawa unatafuta mchawi ni nani kule biashara yako, au kwa nini wewe watu hawakuheshimu, kumbe ni wewe mwenyewe umeamua kutengeneza hicho kitu bila pasipo wewe kujua. Kwa hiyo thamani ni namna ambavyo wewe mwenyewe umeamua kujitengeneza, then wale watu watapokea na kukurudishia kulingana na ulivyojitengeneza au ulivyoitengeneza biashara yako. Na kitu kingine ambacho ni cha mwisho na tamani kukuambia mdau wangu wa Thejinnaz ni kwamba binadamu wengi au watu wengi hupenda watu ambao hawako karibu nao au wako mbali nao sana, ndio hupenda kuwafanya kama watu wa karibu nao sana sana, hususan kwa dunia ya leo. Yaani mtu atakwambia namkubali sana mtu fulani yuko Marekani, yule ndio mimi namkubali, yani huniambii kitu. Ni kwa sababu hamjui kiundani, ndio maana anasema anamkubali sana. Lakini yule mtu angekuwa karibu akagundua mapungufu yake, akagundua changamoto zake, asingemkubali. Kwa hiyo pia nilichokuwa natamani kuambia ni kwamba punguza kuwa karibu sana na watu, punguza kuwa available sana kwenye maisha ya watu. Hiyo inaweza ikakuongezea pia thamani yako wewe mwenyewe au biashara yako unayoifanya au huduma unayoitoa. Usiwe uko unaonekana sana kila muda upo. Na ndio maana kabisa kingine watu huwapenda watu ambao hawapo. Ndio maana nimekuambia, au hawapo kwenye saiko yao, au wako mbali, au hawapo kabisa hata kwenye huu ulimwengu. Ndio utasikia bana, mimi namkubali sana Ngwea, mimi namkubali sana Zila, mimi namkubali sana Langa kwa sababu hivi na hivi, na yuko tayari hata kupigana kwa sababu ya hicho kitu, lakini alivyokuwepo hakumuonesha ile thamani. Kwa hiyo thamani ya mtu au thamani ya kitu inatengenezwa. Kama ulikuwa hujaanza kujitengenezea thamani yako kwenye biashara yako au we mwenyewe, unaweza ukaanza kutengeneza kulingana na kitu ambacho unakifanya. Angalia, then anza kujitafutia nafasi, utafanikiwa tu. Ni hayo tu leo.
Asante kwa kuendelea kuwa mdau wetu mkubwa. Tunakuomba bonyeza alama ya kengele na usiache kusubscribe. Asante sana.